Shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Hivyo mwanachama, unaweza ukatumia hizo fursa ili kukuza biashara zako. Tutakapokuwa tumeanzisha hivi vyama vyetu, basi inakuwa ni njia mojawapo ambayo itakuwa ni rahisi kupatiwa hizo taaluma ama ujuzi mbalimbali, kwa sababu ushirika huwa hatuangalii fedha tu peke yake. Taaluma ziko nyingi, zikiwemo taaluma za ujasiriamali, zikiwemo taaluma za uhasibu na usimamizi mzima wa fedha, zikiwemo taaluma za hayo masoko. Vipi utapata soko? Soko linatafutaje? Na sasa hivi tunaambiwa tunapofanya hizi shughuli zetu za kibiashara, za kilimo, hichi cha mpunga afadhali, lakini pia nadhani kuna mbegu tofauti. Tunaambiwa anzia sokoni halafu malizia sokoni.
Kuwa na tabia gani? Hiyo ndio jinsia. Umeipata vizuri? Kwamba jinsi ni vile ulivyozaliwa, wala huipangi wewe, hiyo Mungu akupa mwenyewe moja kwa moja, wewe ni wa kike au ni wa kiume. Lakini tunapokuja kuzungumza swala la jinsia sasa, ni ile ambapo jamii husika inakuchukulia au inategemea nini kutokana na wewe kuwa mwanaume au kutokana na wewe kuwa mwanamke. Kwa mfano wasikia sauti yangu kidogo eh? Na sauti ya aliyoongea dada pale, tukifungiwa wote kule ndani, akiongea nikiongea mimi moja kwa moja utahisi kwamba kuna mwanaume anaongea. Akiongea pale, hata kama hujamuona unahisi kwamba ni mwanamke. Lakini kuna watu wa kike ana sauti nzito kuliko mimi. Uongo kweli? Wapo. Na sio kwamba eti ana tatizo la kimaumbile, hapana, tuna sauti yake imetoka hivyo. Lakini wewe matarajio yako ni kwamba nikisikia sauti nzito nzito, hapa ni mwanaume ameongea. Nikisikia sauti laini laini, wakati niko chuo tulikuwa tunafanya mazoezi na bwana mmoja mnyanyua vyuma mzuri kweli, lakini akiongea, wewe niachie chuma hicho, yaani sauti, lakini ndio alivyo, sio kwamba hata anajifanyisha wala nini, ila tu kwamba naye sauti yake Mungu kamjalia hivyo. Ila mategemeo yetu tunategemea kwamba akiwa mwanaume aongee hivi, akiwa mwanamke aongee hivi. Tunategemea akiwa mwanaume atembee hivi, akiwa mwanamke atembee vile. Tunategemea akiwa mwanaume afanye shughuli fulani na mwanamke afanye shughuli fulani. Sawa, tumepata vizuri hiyo tofauti. Jinsia ni majukumu ambayo anayatekeleza au anategemea kutekeleza mwanamke na mwanaume, lakini hapa ni vile ambavyo umezaliwa. Sasa nitaka turudi kwenye hizi sifa hapa tulizosema hapa kwamba ni kikundi, na nitakwenda kwa maswali hivyo hivyo, hasa kwenye ile iliyosema kwamba iwe na jinsia zote. Kwa mfano, tukawa tuna kikundi kama ambavyo mko hapa ndani chenye jinsia wanatekeleza majukumu ya kike na wanatekeleza majukumu ya kiume, lakini humo ndani kuna wanaume na wanawake. Kwa hiyo kuna jinsi na jinsia zote mbili. Hicho kikundi kina hao watu. Tunakwenda pamoja? Sasa tukajikuta jinsi moja au jinsia moja inakandamizwa na nyingine inapendelewa, kutakuwa kuna maendeleo? Kwa sababu tumesema moja ya sifa za kikundi ni ushirikiano. Pasipokuwa na ushirikiano mzuri wa hayo makundi makubwa mawili, lazima tutajikuta tayari tunaanza kuleta migogoro. Kwa nini unapendelea wanawake? Kwa nini unapendelea wanaume? Si ndio? Kwa nini unawagandamiza wanawake? Kwa nini unawagandamiza wanaume? Maana huo ukizungumza masuala ya jinsia watu wanafikiria kama ni wanaume wakipambana na wanawake au wanawake wakipambana na wanaume. Kumbe tunachokitafuta hapa ni mahusiano ya hawa watu wawili yaende pamoja, yaende vizuri. Kwa hiyo kwenye vikundi vyetu lazima tuzingatie vitu vyote viwili, tuzingatie jinsi, lakini pia tuzingatie jinsia. Kuzingatia jinsi maana yake ni kwamba kama nilivyotoa ule mfano wa vikundi vilivyokuwepo jana, kuna vikundi vimejiweka katika mazingira kwamba sisi tunataka kuwa ni wanawake tupu, sisi tunataka kuwa wanaume tupu. Sisi kikundi chetu cha kucheza drafti, na kimategemeo yetu ni kwamba ukuta watu wanacheza drafti wengi ni wanaume. Kwa hiyo tegemee kukuta kikundi cha wanawake cha kucheza drafti, ingawaje inawezekana na sio dhambi. Kwani kucheza drafti kwa mwanamke ni dhambi? Si dhambi, lakini tu kwa jamii yetu tumekaa tunasema mwanamke haifai, haipendezi, lakini sio dhambi na sio kwamba hawezi kujifunza akaweza kucheza draft. Kwa hiyo kikundi chetu sisi tumesema tutakuwa na jinsi moja tu au tutakuwa na jinsi zote mbili. Kwa Kwa kama tumesema ni jinsi moja, maana yake tutakapokuwa hapo ndani bado tunatakiwa kuangalia ujinsia mle ndani, kwa sababu si ni wanawake watupu au ni wanaume watupu. Lakini jinsia haiishii kuangalia majukumu ya mwanamke peke yake na mwanaume peke yake, tunaangalia makundi tofauti tofauti. Wazungu wanasema, achana na neno la kizungu, kwa Kiswahili tu kizuri ni kwamba tunaangalia mahusiano ya hiyo jamii au hicho kikundi kwa ujumla. Jinsia ndio anachotaka watupu au wanaume watupu, lazima kuna mgawanyo wa majukumu. Sasa hapa tumekuja viongozi, kuna mwenyekiti, katibu na mweka hazina, kila mtu ana majukumu yake.
Tathmini ya kikundi. Jina la kikundi Mkorofi Hafai, Shehia Kilombero, Wilaya Kaskazini B. Namba 1 mema kimesajiliwa. Namba ya usajili 3427 2009 kimeanzishwa. Namba 3, idadi ya wanachama wanawake 14, wanawake 14, wanaume 2. Namba 4, kupata taaluma, kuongeza usajili, kuongeza uzalishaji, kupata pembejeo kwa wakati.
Jina la kikundi ni Nguli Cooperative, imesajiliwa ndiyo katika idara. Mwaka wa usajili 34 39 2000, namba ya usajili ndio hiyo hapo, 2009 kimeanzishwa. Kipo Upenja, shehia ya Upenja, wilaya Kaskazini B. Idadi ya wanachama ni 10, wanaume 5 na wanawake 5. Changamoto: upungufu wa vifaa vya kutendea kazi, ukosefu wa elimu ulio sahihi, ukosefu wa kupata pembejeo kama mbolea, dawa, kukosekana kwa wakati matrekta, kupatiwa mikopo, kutopati. Mapendekezo: vifaa kufika kwa wakati, mabwana shamba kutembelea katika mashamba katika kutoa elimu zaidi. Pembejeo zipatikane kwa wakati. Matarajio: kujikwamua kiuchumi ili kukidhi mahitaji ya kikundi.
Kipo Kilombero, shehia pia hiyo ndio ya Kilombero. Idadi ya wanachama tuko 20, 16 wanawake na 4 wanaume. Matarajio ya hicho kikundi cha Tusaidiane: kupata kilimo biashara, kupata kipato kikubwa, pia tupate uwezo wa kukopeshana umo ndani ya hicho kikundi. Tukishafanya hiyo biashara, tukishauza zile pesa. Changamoto, hatuna eneo la kudumu ile la kulima mpunga. Mwaka huu tunalima konda bimboja, mwakani tunalima konda biashara, maana tunatanga tanga tu, lakini kulima tunataka, ila tunahangaika. Haya, jengine pembejeo zinachelewa kufika, hata zikija pengine mipunga ishaota, mbolea ya kupandia hatujaipata. Ukosefu wa soko la uhakika. Mimi mwenye binafsi yangu tangu nivune mpunga sijui nikauze wapi. Ghala la kuhifadhia, tukishavuna hiyo mipunga si tukaeke branchi au kituoni, huyo aloshika ufunguo naye hata kiku. Changamoto nyingine, wadudu, maradhi na hali ya hewa pia nayo inachangia kidogo kwa mapato yanapungua. Mbegu bora zinazostahimili maradhi na wadudu, na ukosefu wa mikopo nafuu isiyokuwa na riba kwenye kikundi chetu hatujaionja. Mapendekezo yetu tupatiwe hiyo mikopo nafuu hiyo ifike humo ndani ya hivyo vikundi, tupatiwe na masoko ya uhakika. Tukishavuna tunajua mpunga tunaupeleka wapi.
Na tukiupeleka kwa Bayu mwaka huu kulipwa mwaka kesho kutwa, inakuwa ile nini haijakaa sawa. Pia tunataka tujengewe ghala japo kama dogo dogo tu, tukomee mipunga yetu mle wenyewe hivi, tunajua mpunga wetu uko sehemu fulani, na pembejeo tupatiwe kwa wakati unaostahili.
Kwa jina naitwa Tongoa Mohamed Hassan, mzaliwa wa kijiji cha Upenja, mzaliwa wa kijiji cha Upenja. Kwanza mimi nimefurahia mkutano wa leo ambao uliosamaisha kuhusu habari ya ukulima bora ili wa mambo ya mazao ya mpunga. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa kwa masomo ya leo au kwa mafunzo ya leo ili kwenye ukulima wetu huu wa mafunzo ya mpunga. Kwa maana hiyo kikundi chetu bado hakijajisajili, lakini leo tumepata taaluma nzuri ambayo kuondoka kwetu hapa basi tutakwenda kufanya matayarisho ya kukisajili kikundi chetu ili kiwe bora na ili kipate mikopo kwa vile stahili zinazohusika. Huu kwamba tumenufaika kwa mradi huu wa FOLUR kwa sababu unatoa darasa kuanzia juu mpaka chini kuwafikia wakulima, na sisi wakulima wa chini kabisa tumefurahika sana kwa kuja kutupa taaluma hizi, na sisi tutakuwa walimu wa wenzetu waliokuwa hawajahudhuria katika kikao hiki.
Mimi naitwa Mwanaidi Juma Abdallah, natokea shehia ya Kilombero katika kikundi cha ushirika Tusaidiane. Nafasi hii ya kushiriki katika hichi kikundi katika huu, nafasi ya kushiriki katika huu mkutano wa leo hapa nimeipata kama ni katibu wa hichi kikundi changu cha ushirika katika shehia yangu. Nimeichukulia vizuri tu, nimepata mafunzo nini katika mradi wa nini wa FOLUR, nimepata mafunzo na wametaka kujua labda sie changamoto zetu kitu gani, tumezitoa changamoto zetu, jinsi gani tunavyolima, matarajio yetu, tumepata kuzungumza nao. Nilichokipenda katika huu mradi kwamba wametaka kujua changamoto zetu nini na tuanze na nini na tumalizie na nini, kwa sababu tuna machangamoto mengi tu, hatuna masoko, tunapata changamoto wakati wa kulima, tunalima wakati ushapita, mbolea tunasumbuka, vitendea kazi kama hivyo. Kwa hiyo tumepata kujua wenyewe na tumepata watu wa kuja kutusaidia ili kuondokana na zile changamoto za nyuma tulikuwa tunazipata.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar.